Machimbo ya Barrick North Mara, akatoa maelekezo kule, wananchi walijitokeza kuuliza maswali. Kuna fidia mbalimbali zimefanyika katika eneo lile, kwa maana Nyamwaga yenyewe, Komarera, Nyakunguru, Kewanja na Komarera North, na ikaonekana mdhamini mkuu wa serikali alifanya tathmini katika maeneo hayo, lakini baadaye ikaonekana gharama ni kubwa kwa watu hawajalipwa. Kiongozi yote wa serikali akifika katika maeneo hayo, hoja ya kwanza ya wananchi ni fidia ya Komarera North. Kwa naomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi pamoja na wenzako, jambo hili niliona pale kliniki yako, nienda kaona watu wangu wana taarifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo tayari, watu wa ardhi wapo tayari, uongee na mtu wa madini, watafute gharama, wakasikiliza wananchi. Wananchi wanachanganya, kuna watu ambao wana haki na wengine hawana haki. Ukiwasikiliza utatenganisha mwenye haki na yule ambaye hana haki, na mwenye haki yake aweze kulipwa. Wakati wetu ni mgumu sana, kila kienda kiongozi, hata kama una nia njema, lazima kikao chochote iibuke hoja ya fidia ya eneo hili. Kwa Mheshimiwa Waziri, ningeomba jambo hili ulifanyia kazi, na kwa kuwa wako viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, tumefanana, tunafahamiana sana, tumekuwa Mlimani Faculty of Science, nilikuwa mbunge wako, mwenyekiti wako, rais wako wa chuo, mwenyekiti wako wa mtaa, tumegombea ubunge. Sasa mwenyekiti wa mkoa yuko hapa, ili nisirudi tena Ukonga, mzee, fanya kazi kule Tarime, rahisisha mambo yaende sawa sawa. Mimi nimezoea siasa, sasa ukiniacha watu wakaanza kunishughulikia kule kwa fidia, maana yake nitarudi pale Kivule Mwembeni na sitakaa kimya, tutasumbuana. Na kutakia kila la heri, chapa kazi, lakini weka nguvu kule Tarime, watu wangu waweze kupata fidia, inakuhusu sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza Mheshimiwa Lekaita hapa. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, vijiji 975, mimi na vijiji 7 katika jimbo la Tarime vijijini. Shida kubwa ni watu kusikilizwa. Yaani watu wenu wataalamu wakienda kule wana majibu, wana ramani, wameshachora na mipaka. Unamwambiaje mtu kama sio kwake amekaa miaka 70? Anakuonyesha makaburi, mikahawa na kila kitu. Kwa nadhani mwende muwasikilize watu, na mgogoro umesimama kidogo baada ya kuwa mkoa angalau kuelewa hali ya halisi ya kule kwetu, lakini tunaomba mgogoro uishe kwa sababu wananchi wasikilize, mpitie mipaka. Hii nchi ni ya kwetu sote. Kama hifadhi wana haki na wananchi wana haki ya kuishi. Kwa lazima tu give and take iweze kufanya kazi kutusaidia katika eneo hili vizuri. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais, amefanya mabadiliko katika mkoa wa Mara. Nataka nimwambie Kanali Mtambi na kama Surumbu Maulidi, mapokeo ilikuwa ni kwamba tumeletewa na jeshi hapa. Lakini nataka niseme, nadhani wabunge wenzangu watanikosoa, lakini mkuu wa mkoa ameanza vizuri. Amefanya ziara, amesikiliza watu. Yaani kwa kuwa anafanya kazi kama raia pamoja na DC wake wa Tarime pale kwetu Tarime, katika ile Tarime. Kwa hiyo tunaomba endelee kuchapa kazi, kuwasikiliza watu wa Tarime na mkoa wa Mara. Wanataka kusikilizwa, hawataki mabavu. Ukiwasikiliza mtafanya kazi vizuri sana. Lakini katika swala la ardhi na mgodi, mimi kama mbunge wa Tarime vijijini ambako Barrick ipo, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mambo mengi ya huduma za kijamii. Na watu wa mgodi wa Barrick, watu wa ardhi wakaa vizuri. Kwa mfano kule kwetu eneo la mtu unalichukua ambao wanajua kabisa kama chini kuna dhahabu, alafu unamwambia ekari moja shilingi milioni 5, lakini mtu huyu ukimpeleka kule eneo la Itirio, kule Kiongera, ukienda kule ardhi unaambiwa ekari moja milioni 30. Sasa kuuliza, hivi sina akili kweli? Eneo lenye dhahabu chini ekari moja milioni 5, eneo la kwenda kuchimba choo ekari moja milioni 30, wapi na wapi hili? Lakini ukiuliza watu wanasema sisi tukija kama wawekezaji, tukija Tanzania tunafuata sheria zenu. Kwa hiyo tumegundua kumbe wanaumiza wananchi wetu ni serikali, ni Wizara ya Ardhi, wadhamini. Kwa nini msiweke bei kubwa? Mtu anajua kwamba hapa kuna dhahabu. Ndio maana leo mwenyekiti ninaposema kwa mfano, nimesema nimuombe Mungu labda nizungumze taratibu, maana huko nimeshalia sijasikilizwa, nimerukaruka kichwa sijasikilizwa. Sasa sio nifanye nini? Nimevua koti bado imekuwa ngumu. Sasa niongee kwa upole. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunapozungumza sasa hivi kuna msiba mkubwa sana pale Nyamongo. Tarehe 22 saa 7 mchana vijana wangu walijoga na hizi kundi wakaenda kuvamia mgodi. Kwa hiyo wamepambana na polisi, wamekufa vijana walivyozungumza hapa, wanazika kesho. Kwa hali ya kisiasa ni tete kweli pale Nyamongo, katika eneo zima lile. Lakini tarehe 1 mwezi wa 3, mwenyekiti, nilikuwa pale mimi, kijana binti Neema Omari mwenye miaka 16 alipigwa risasi. Lakini nikaenda pale tukamtoa risasi 2. Tarehe 26 mwezi wa 4 ameuawa mtu. Tarehe 5 mwezi wa 5 ameuawa mtu. Tarehe 22 wa 4. Sasa katika mazingira hayo, maana yake vijiji vyote wanazika. Na mgogoro ni nini? Mgogoro ni kwamba katika kutoa zile maeneo ya wachimbaji, mikataba iliyopo ni kwamba ukimlipa mwananchi mzazi shilingi milioni 5 anahama, lakini na watoto wakikua wakiwa wakubwa wanaambiwa eneo letu ni hapa. Ndio maana Mheshimiwa Jerry, katika eneo hili kwenye mikataba mipya inakuja kutoa maeneo ya watu, tuwe na mikataba ya kushareholder kwamba kama mtu akichukua eneo la uchimbaji, Apewe awe na share katika uchimbaji ule ili wale watu waendelee kuishi miaka kadri ambavyo inaenda. Akipewa fedha akashindwa kusurvive, mmetengeneza mazingira magumu sana katika wilaya ya Tarime, na kwa hiyo inatusumbua sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine niseme kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nizungumze migogoro ya ardhi. Kule kwetu nimeambia na watu wako pale, ukienda pale Korotambe miaka nenda miaka rudi, wanagombana na watu wa Remagwe kule Pemba, mgogoro haujawahi kuisha. Ukienda Mlito Msege wanagombana, nenda Marasibora Rorya na Tarime Nyambene ambao wanagombana. Sasa Mheshimiwa Waziri, maeneo hayo ndio maeneo ambayo inaweza kutufanyia kazi. Lakini shukuru kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Madini na mgodi wamekubaliana. Nadhani wiki ijayo kama siku kwa taarifa Mheshimiwa Mavunde ni kwamba mtaongozana kwenda kutoa maeneo yale ambayo mgodi hawana uhitaji mkubwa ili atwaliwe kupewa vijana wachimbe uchimbaji wadogo, na Mheshimiwa Mama Samia ameshapeleka gari ya uchimbaji pale ya madini, itawasaidia sana. Lakini mgodi umekubali pia kuchukua vijana wapelekwe stadi za maisha kwa maana ya VETA kwa gharama zao, lakini pia wape vitendea kazi. Hii pia itapunguza tension ya vijana kila siku kuja hapa Tanzania bungeni, watu wanauana kama kuku katika eneo lile, ambako kweli pia kama watu wa mkoa Mara na hasa wilaya ya Tarime sio jambo jema sana kwamba kila siku lazima uzike, kuna risasi, kuna mapanga, sio sawa sawa. Lakini kwa namna moja wanatakiwa wasaidiwe namna ya kuweza kusurvive. Mwenyekiti, niombe Mheshimiwa Jerry, hii wizara ni kubwa sana na ina shida nyingi sana, lakini nataka nikwambie kwa namna ambavyo ulianza na nimekuomba uje Tarime na hasa kule maeneo ya mgodi na maeneo mengine ufanye kazi ya ziada. Nataka nikwambie tunataka migogoro ya wafugaji na wakulima iishe. Tunataka ugomvi wa wakulima na uishe. Yaani kile kija wizara ya ardhi hapa ni kwa sababu watu wamekuheshimu, umeanza vizuri na tunaomba uendelee vizuri. Lakini msingi wizara haijawahi kuwa rahisi kwa sababu kila mbunge hapa ana mgogoro katika jimbo lake. Kila mbunge hapa kwenye wilaya yake kuna mgogoro. Kila mkoa una mgogoro. Na bahati mbaya watu wako wanakula rushwa kweli kweli. Wanakula rushwa bila kunawa na wanaonea wananchi. Sasa hili Mheshimiwa Waziri, lazima utengeneze mfumo wa watu wako wale, na kwenye wizara halmashauri zetu katika idara ambayo haina nguvu sana, wizara ya ardhi, kuna mtu mmoja tu, aidha mmoja na dereva na hana gari, alafu anaamua peke yake. Lakini ardhi ni maisha. Baba wa Taifa alisema ukitaka maendeleo ni vitu vinne: uwe na watu, uwe na ardhi, uwe na uongozi bora na siasa safi. Siasa safi ipo, Mama Samia ameweka mambo level, uongozi upo vizuri, ardhi ipo. Sasa ardhi hii isimamie wewe ni mwenye, yaani katika watu ambao kuja kwa wizara, wewe ni mtu ambaye angalau katika matamko ya Mheshimiwa Baba wa Taifa na wewe unatajwa ardhi. Kwa hiyo naomba utoe heshima hiyo na sisi wabunge tupate kutoa ushirikiano. Ukienda kwenye eneo la jimbo fulani, ita viongozi wa kisiasa, ita wakuu wa mikoa, ita ma DC, ita wananchi washirikishwe. Migogoro mingine wanajua mipaka yao. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nisema nichangie hapo, nimechangia kwa upole sana. Lakini Mheshimiwa Waziri na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli kile kiti moto kule kwenye jimbo langu ulisaidia kukipunguza joto lisiwe kali sana.
Asante.
Nisirudi Dar es Salaam.
Asante.
Asante sana.
Asante.